Chapia tena makofi, vigelegele.
Na sisi wana Bethelem tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu, lakini pia tuna kila sababu ya kumshukuru baba yetu.
Tumsifu Yesu Kristo. Sasa Bwana wetu Yesu Kristo alipoinuliwa na akatukomboa sisi tuliyekuwa waovu, sababu ni bidii aliyokuwa nayo, lakini alikubali kufa msalabani kwa ajili yetu. Kama vile Bwana alivyomwambia Joshua, kila mahali utakapokanyaga nimekupa, na kila mahali utakapokanyaga pamebarikiwa. Hapa tuko El-Shaddai, kila sehemu tunapokanyaga tunabarikiwa, sababu wote wa eneo ile wanasikia moto wa Kristu na nguvu za Bwana. Inabidi tuwe na bidii, sababu bidii ndiye imfikishaje mtu katika eneo anayoitaka kufika. Sababu kama hauna bidii na hauwezi ukafanya kitu chochote. Na ndiyo maana kuna neno moja inasema, dunia na mafanikio ni ya watu wenye kuamka mapema. Ukitaka kufanikiwa katika dunia inabidi uamke mapema. Uamkapo mapema utafanikiwa, sababu utakuta wewe unaanza majira na watu wengine bado wako usingizini. Lakini watakapoamka watakuta wewe tayari umeshamaliza kila jambo. Na ndiyo maana inatakiwa tuwe na bidii. Bidii ni kitu muhimu sana katika kila jambo, sababu bila bidii hauwezi kufikia hatua. Hata kama wale walioinuliwa manabii ni wanadamu kama sisi, walipata baraka kwa bidii waliokuwa nayo, ikabidi Mungu awabariki na Mungu awainue na wapate kuwa juu. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa Bwana wetu Yesu Kristo alipoinuliwa na akatukomboa sisi tuliyekuwa waovu, sababu ni bidii aliyokuwa nayo, lakini alikubali kufa msalabani kwa ajili yetu na akatutakasa sisi. Na sisi inabidi tuwe na bidii ya kutafuta uso wa Bwana usiku na mchana, tupate kumtumikia kwa njia ya kweli na kwa njia ya haki. Bwana yu pamoja nasi, tupate kumtumainia na kumtegemea. Somo ya pili niliyoandaa yenye inapashwa sisi wote tuisikie, sababu ni sababisho inayotokea katika familia au katika mke na mume au katika jamii. Bwana awe nasi. Somo hiyo ni katika Mika 2 mstari wa kwanza. Pale inapopambazuka sio mahali tena pa kuleta au kuleta tamaa ya kidunia. Kunapopambazuka ni muda wa kumwabudu Bwana, ni muda wa kumtukuza Bwana, ni muda wa kumsifu Bwana. Lakini kuna watu wanashindwa kwenda eneo takatifu, eneo la ibada, eneo la kuabudu, sababu ya tamaa ile ya kidunia. Na neno wanatenda vitandani mwao. Wote wanajua kama ni mama ndiye anayesababisha, anajua ndani mwake. Kama ni baba ndiye anayesababisha, anajua ndani mwake. Sababu inapofika panapopambazuka kumwelekea Bwana, lakini pasipo kusubiri wala pasipo kungojea jambo lingine tofauti. Lakini vitandani mwenu watu wanakosa kushiriki asubuhi kwa kuweza kwenda sehemu takatifu, kwenda kushirikiana sababu ya Bwana, sababu ya maarifa na mamlaka mlionayo mikononi mwenu. Na somo ile nimeisoma sababu kila mtu anajua ndani mwake nani anayesababisha kuchelewa kwenda mahali pa takatifu asubuhi, kama kukiwa mpangilio wa kwenda. Baba anajua kama ni mama ndiye kisababishi, na mama anajua kama ni baba ndiye kisababishi.
Lakini kufatana na somo hili munaweza mkalisoma, na inabidi acheni tabia hiyo ya kuweza kumepambazuka, elekea kwa Bwana. Nenda ukashiriki neno na uweze kujua uwezo wa Bwana na uwepo wake ndani mwetu. Sababu Bwana ndiye mchungaji wetu, hatutapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hutulaza, na kando ya maji ya utulivu hutuongoza, hutunuisha nafsi yetu na kutuongoza katika njia ya haki. Kwa nini kuacha haki ya Bwana? Inabidi tufate njia zake, na Bwana atatubariki na neema ya Bwana itajaa ndani mwetu. Sifa na utukufu katika jina la Bwana. Neno ile ndiyo niliyoiandaa katika Family Day, sababu ya kuweza kumbariki mchungaji na familia yake, na ile baraka sio yeye na familia yake tu, sababu na sisi pia tunabarikiwa wenyi tunaoshiriki pamoja, tuko ndani ya hema moja. Ni kama vile ndege abiria poingia ndani, kuko madaraja, lakini wote mnaruka na chombo hiko hiko kimoja, na airport mnashuka nyinyi wote na chombo kile kimoja. Sasa baraka ya Bwana iwe pamoja nasi, na hiyo ndiyo niliyoandaa katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Chapia tena makofi, vigelegele. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina la jina ningo oh, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina, ngome nyingine sina. Karibu mwenyekiti, kama una mawili matatu ya kuweza kuzungumza.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisi wana Bethelem tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu, lakini pia tuna kila sababu ya kumshukuru baba yetu. Hiki ndo ambacho Mungu ametujalia na tunaendelea kumuomba atujalie zaidi na zaidi ili tumbariki baba yetu na familia yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kipekee tuna furaha sana kuwa na baba na mama ambao wanatulea vizuri. Mungu awabariki sana.